Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalamu ala almustafa wa ala alihi wa ashabihi multada. Ndugu zangu Waislamu na wale wasiokuwa Waislamu, tuko katika DA-WAA mitaani tukiwa katika safari ya dawa. Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalamu ala almustafa wa ala alihi wa ashabihi multada. Ndugu zangu Waislamu na wale wasiokuwa Waislamu, tuko katika DA-WAA mitaani tukiwa katika safari ya DA-WAA mitaani Central Province. Tuko katika mji unaitwa Kiviligwe. Kiviligwe ni barabarani kuelekea mji wa Karatina mpaka Nyeri Town. Hapa panaitwa Kiviligwe, ndipo tunapoanzia siku ya leo katika DA-WAA mitaani na katika kufikisha Uislamu. Hii sehemu haina Waislamu kabisa na ni sehemu ambayo hata habari ya Uislamu nadhani haijawahi patikana katika maeneo haya. Hii ni sehemu ambayo wanakuwa ni Wakristo peke yao na ni katika jamhuri yetu ya nchi ya Kenya, na ni katika juhudi zetu inatakana kila sehemu kufikisha ujumbe na ujumbe ufike kila mahala. Naona wazee wangu wametulia hapa, nataka tuwasalimu kidogo. Habari zenyu ndugu mzee wangu?
Ndugu rafiki,
Mimi naitwa Yusuf, mimi ni Muislamu. Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Festus Mwaniki.
Na wewe dini gani?
Mimi ni Mkristo.
Na hapa nasikia panaitwa Kiviligwe. Kiviligwe kuna Waislamu?
Wako lakini sio wengi vile.
Yeah.
Ndio.
Iko msikiti hapa?
Hapa labda tu Sagana.
So wanatoka hapa mpaka Sagana ndio wanaenda kuabudu.
Ndio.
Okay. Na wewe habari za Uislamu ushawahi?
Kabisa.
Uislamu unausikia vipi?
Waislamu ni watu wazuri sana kwanza.
Watu?
Wazuri kabisa.
Kabisa kabisa. Huyu ni mzee kutoka hapa Kiviligwe, anasema amesikia habari za Waislamu na anasema Waislamu sio watu wabaya, ni watu wazuri. Kwa hivyo wewe ukubaliani na watu ambao wanasema Uislamu ni ukora, ugaidi?
Sikubali mambo hiyo.
Oh, ni vile tu katika kila mahala hakukosi. Hata nasikia Waswahili wanasema pakiwa mahala pakiwa na viazi vingi haikosi moja imefanya nini?
Imeoza.
Imeoza. Kwa hivyo sio wote huwa wabaya, ila wachache ndio wanaharibu, si ndio?
Ndio vile ukweli wa mambo hiyo.
Okay, huo ndio ukweli wa mambo. Na hivi leo mzee wangu mimi nakukaribisha kwa Uislamu, wasemaje?
Mimi niko sawa lakini.
Unaweza kuwa Muislamu?
Mimi? Siwezi kosa.
Uko tayari leo tukusilimishe? Saa hii tuge muthee ni atuika Muislamu, we tayari?
Ngoja kidogo kwanza nimalize nifikirie kidogo lakini.
Unaweza kuwa na swali pengine ungependa kuwauliza Waislamu?
Sina swali juu najua ni marafiki yangu lakini.
Naam. Mzee hana swali na anaonekana ako positive sana katika Uislamu, ana habari ya Uislamu. Namuona dereva wetu wa Duthi hapa, habari gani?
Mzuri sana.
Mimi naitwa Yusuf Wambugu. Ni de Mũgĩkũyũ Muislamu. Sijui wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Mwangi.
Mwangi. Mwangi kuhana atia?
Gutire gathina guku.
Guku Kiviligwe ni kwega biũ. Mwangi, wewe unaendaga unaabudu, unafanya ibada, unaamini kuna Mungu?
Kweli naamini.
Okay, na unashiriki kanisa gani?
Kwa saizi sina kanisa lakini mimi ni mshirika wa PEFA.
Oh, ulikuwa unashiriki PEFA lakini sasa hii hauendi popote. Kwa nini huendi PEFA?
Juu saizi kanisa ni kama biashara brother.
Anasema ukweli ndugu yetu hapa. Anasema kama ulivyosikia simsemei. Na mimi nasema wakati huu ndio tunajua kabisa hii mambo, mimi nakubaliana na wewe ni biashara. Kutoka corona ikuje, unasikia mapasta kama wanafanya miujiza.
Hapana, miujiza ilisimama kwanza.
Miujiza ilisimama.
Si ndio?
Ina maana wao ni nini?
Iwe ni biashara kwao, yao ilisimamishwa.
Ilisimamishwa. Kwa hivyo corona imekuja kuonesha Wakristo uogo wa mapasta.
Si ndio hiyo?
Na sasa mnaonaje leo tukijaribu tuwe na msikiti hapa Kiviligwe?
Inaweza kuwa sawa juu tunaweza wajoin juu yenu, tunajua sio nini,
Sisi hatuna time ya kudanganyana, tunasema ukweli hata kama unauma. Wewe unamwamini Yesu?
si ndio?
Unajua Yesu alikuwa dini gani?
Hapo sijasoma sana, siwezi nikakueleza vizuri,
Na leo nikikusomesha nikakueleza dini ya Yesu unaweza mfuata?
si ndio?
Tuko na Biblia hapa na Qur'ani. Ninaomba Ustadhi Saidi hapa, huyu anaitwa Saidi Mwirigi, kwao ni Timau, atusomee kitabu cha Biblia Luka 4:16 tusikie dini ya Yesu. Wewe usiende tu kanisa unasema niĩ buataga Jesu, Jesu arĩ Mũkristo, nĩ haandĩkĩtwo ũguo. Gũtirĩ handũ handĩkĩtwo Jesu arĩ Mũkristo. Hakuna mahala imeandikwa Yesu alikuwa Mkristo. Sikiliza, ona korona gũtakĩrĩ. Haya, soma.
Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa,
Ndio. Yesu akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato Bwana Yesu
na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi
akaingia katika sinagogi.
kama ilivyokuwa desturi yake.
Umesikia ndugu yangu? Kumbe Mwangi Yesu anaingia katika desturi ni tabia, kamutugo.
Desturi.
Kamutugo ka Yesu ni kuingia ndani ya,
Sinagogi.
unasikia? Kumbe Yesu anaingia katika
Sinagogi, desturi ya sinagogi.
hiyo sinagogi. Unaijua sinagogi? Unaijua? Mimi unajua siamini corona iko. Sinagogi unajua?
Labda unieleze.
Asante sana. Sisi twapenda wasio, kama mtu haujui hakuna haja ya kung'ang'ania. Unasema sijui, unaelezwa. Biblia hii iko wazi. Waandishi wa Biblia ambao wameongozwa na Roho Mtakatifu matongoragio ni Roho Mutheru maratũra sinagogi nĩkĩ?
Msikiti wa Wayahudi,
Kumbe Yesu anaingia ndani ya.
msikiti
Kwa hivyo ukimfuata Yesu leo kulingana na Biblia utaingia wapi?
utaingia msikiti kwake.
Kama Bwana Yesu, si ndio?
Picha
Hata kulingana na maandiko Yesu alikuwa anaabudu uso wake ukiwa chini. Mathayo 26:39.
Mathayo 26.
Mathayo 26:39. Hii ni Biblia ile ile no gĩkũnjo kĩrĩa tũthomaga kũrĩa kanitha nokĩo gĩkĩ, hatirĩ kĩngĩ kĩerũ. 26:39.
26:39.
Naam.
Inasema hivi 26:39.
Aha. Naam.
Akaendelea mbele kidogo,
Jesu agĩthiathia hanini
akaanguka kifulifuli, akaomba akisema.
agĩturumithia ũthiũ wake thĩ akĩhoya. Ũguo nĩguo Biblia ya Gĩkũyũ ĩrauga, agĩturumithia ũthiũ wake thĩ akĩhoya. And then he went a little further and he fell on his face down and prayed. Jesu ahoyaga ũthiũ wake ũrĩkũ?
Urorete na thĩ.
Na nĩ amahoyaga ũguo?
Aithĩramu
Kumaanisha bila shaka Yesu anakuwa dini gani?
ya Waislamu.
Wasemaje leo ndugu yangu, na wewe tukusilimishe uwe unaenda msikiti huko Sagana kabla tupate msikiti ya hapa.
Mimi kwa saa hizi siwezi sema kitu, lakini hiyo siku ingine nitakuwa tayari.
Naam. Sawa sawa. Unaweza kuwa na swali la kuwauliza Waislamu? Swali la kibibilia, ukiwa na swali la Qur'ani tutakujibu. Uko na swali ama uko sawa?
Niko sawa kwa saa hizi.
Haya, hapa kuna mtu ako na swali la kutuuliza. Kuri mundu ungikorwo na kiuria arenda kumenya undu wa Uithiramu. Habari gani ndugu, mbona unakimbia tena? Eh? Mzee wangu jambo.
Ingĩamba kũria kĩũria.
Uko ndũrĩ na kĩũria?
Ai.
Ũrona atĩ ũtuĩke mũithĩramu ũmũthĩ?
Mũithĩramu ndũrĩ no mũki ndĩ Mũgĩkũyũ.
Ona niĩ ngĩrĩ Mũgĩkũyũ, ndirĩ mũndũrĩrĩ. Niĩ ndĩ Mũgĩkũyũ. Mũndũrĩrĩ nĩ Mũkristo tondũ ũrona abuataga mũthũngũ. Na mũthũngũ okire akuĩte Bibilia na mũcinga. Ĩni agĩũka akĩmũhenia. Ĩni rĩu
Mwena ũcio wa rĩrĩ.
Naam. Habari gani?
Mtu anatumia nini, mbinu gani kuingia?
Hii haikuki, haiwezi kuuma.
Huwa Muislamu. Binu ya kuwa Muislamu ni kidogo sana. Warumi 10:10. Hiyo ndio binu ya kuwa Muislamu. Anataka kujua ni binu gani mtu anatumia kuwa Muislamu.
Warumi 10:10.
Tunawaambia ukweli, mapasta saa hii wote wameenda mitini. Corona imeharibu maneno, imekata mawasiliano ya mapasta na Mungu mbinguni. Walikuwa wakisema wanaponya viwete, vipofu wanapona, eh? Nyote mlikuwa mkienda kufanyiwa miujiza na mapasta kanisani. Saa hii kuna hayo miujiza, mapasta wote wametoroka kwa sababu wamedhihirisha kwamba ni waongo. Soma, hata yule ni pasta ndiposa anarudi. Ehe.
Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki.
Ndio. Kwa moyo mtu kuwa Muislamu ni kuamini kwa moyo. Kwa moyo mtu huamini hata kupata haki.
Inazidi kusema mtu huamini kupata haki, na kwa kinywa ukiri hata kupata uokovu.
Ndio. Na kwa kinywa, na kwa kinywa ukiri hata kupata wokovu. Mbinu ya kuwa Muislamu ni kuamini kwa moyo ya kwamba Mungu ni moja, na kukiri kwa kinywa ya kwamba Mungu ni moja, na kuamini manabii wote, kukiri kwamba unaamini manabii wote wa Mungu, unakuwa Muislamu. Hakuna kitu ingine. No gwĩtĩkia Ngai wa Kĩrĩnyaga. To Ngai wa Kĩrĩnyaga ndaciara na ndaciarwo. Unajua ile katika Ukristo
Nĩngũkwĩra mũthenya ũrĩa ngũkĩenda.
Ukamwira ũkakĩnjĩra atĩa na niĩ ndĩ mwĩhĩtũkĩri nyumĩte Nairobi. Anaona kama kuna mama anaweza kuwa Muislamu. Hebu tuone kidogo, huenda tukasilimisha mama mmoja. Kwani mnatoroka mama? Mnakimbia? Hii ni maneno ya Mungu tunawaletea Uislamu katika mji wa Kibigoti. Hapa ni barabarani kuelekea Karatina Nyeri, ikiwa tunatembea tembea kufikisha ujumbe, tukiwa tunaelekea katika mji wa Nyeri Town ambao ni ndio central ama ndio center ya Central Province. Ni katika juhudi zetu za kutangaza Uislamu na kufikishia watu ujumbe waweze kufahamu kwamba Uislamu ndio dini ya haki na hakuna kwingine kwa kukimbilia. Ukienda ukifuata dini nyingine utakuwa umepotea kabisa. Msomaji, ningependa hawa wazee uwasomee Wakorintho wa kwanza 15:18 wakati tunapoondoka wajue kwamba Ukristo sio dini na ukifuata umepotea. Unajua lazima tukueleze njia nzuri ya kufuata ni Uislamu. Gũtirĩ handũ hangĩ mũndũ angĩũrĩra. Ũithĩramu noguo ũretĩkanĩra na ũndũire nginya wa Ũgĩkũyũ. Ũkristo ũrakwĩra warua rĩ, Jesu ndago, yani Jesu ndagũkoniĩ. Koguo ũngĩenda Jesu akorwo hamwe nawe ndũkarue. Ũrauga tũtũre tũrĩ pililili. Soma hiyo kwanza.
Na hapo nao waliolala katika Kristo
Ndio. Hapo nao waliolala katika Kristo wamepotea.
wamepotea.
Ukilala katika Kristo, ukifa katika Kristo umepotea. Sikiliza Ukristo vile unafundisha katika Wagalatia 5:2.
Galatia 5:2.
Wagalatia 5:2. Tunasema hii ni DAWAA MITAANI na Tawhid Islamic Preachers of Kenya kutoka Githurai 45. Soma.
Nasoma Wagalatia
Naam. Wagalatia 5:2.
5:2.
Inasema nini?
Tazama mimi Paulo nawaambia nyinyi ya kwamba
Paulo anasema, Paulo aramwĩra, thikĩrĩrieni, ndĩramwĩra atĩrĩrĩ inyuĩ, nawaambia nyinyi ya kwamba mwarua
mkitahiriwa Kristo hata wafaidi neno.
Yesu ndagukorwo amukonie, mkitahiri Yesu hata wafaidi neno. Kwa hivyo ukitaka kufaidiwa na Yesu, wewe kama ni mwanaume usitahiriwe. Hii mafundisho gani? Ndio tunawaambia muwe Waislamu, maana nyote hapa dige hawa utaruite. Kwa hiyo inyuĩ mũtirĩ ya Kristo. Nyote hakuna Mkristo hapa, kwa sababu nyote mnafuata mila ya Ibrahimu, na mila ya Ibrahimu ni dini ya Uislamu. Ndugu yangu hujambo?
Poa sana.
Unaitwa nani? Mimi naitwa Yusuf.
Naitwa Mark.
Unaitwa Mark. Mimi ni Muislamu, wewe? Ama una popote?
Uko Muislamu si kwa nini?
Mimi niko Muislamu kwa sababu Yesu alikuwa Muislamu. Na Musa na Muhammad, wote mitume wote walikuwa Waislamu.
Aha.
Hakuna mtume alikuwa Mkristo. Wewe ulisikia nabii gani alikuwa anaenda kanisani?
Hakuna.
Kanisa zimejengwa juzi juzi, zikawa mingi, hata wanaoenda sana ni wamama.
Aha. Aha.
Sasa wewe nakukaribisha kwa Uislamu, unasemaje?
Eh.
Tuleta tuwake muthigiti guku.
Tuseme kama ungezaliwa ukute uko kwa dini ya Buddha, ungesema wewe ni Mbudha, si ndio?
Hapana, si kweli, maana mimi nilizaliwa nikajikuta Mkristo, lakini nikasilimu nikawa Muislamu.
Na sasa Buddha mbona hukuenda kwa Buddha ukasema unaenda kwa Muislamu?
Kwa sababu Buddha wanaabudu masanamu, Uislamu unaabudu Mungu wa kweli. Nilienda kwa Uislamu kwa sababu nasema Mungu ni moja, hakuzaa, hakuzaliwa na wala hana mfano wa chochote. Wagithomoka tuguthirimithie.
Sikatai Waislamu wako sawa, sikatai.
Naam.
Lakini sasa Mbona uende kwa hiyo side uchukue hiyo side ukose kuchukua hiyo ingine?
Kwa sababu kama ulivyosema Waislamu wako sawa. Kwa nini niende hiyo side nisichukue nyingine? Tunamuuliza Yesu, Yohana 14:6. Sikiliza Bwana Yesu, mstari wake wa 6.
Yohana 14, Yohana 14:6.
Ehe, usisahau ni Dawa Mitaani. Hapa tuko katika mtaa unaitwa Kiviregwe. Wale ambao wanatufuatilia katika online TV wakiwa kule London, Canada, UK kule, Ujerumani, wote ambao wanatufuata kutoka Oman, kutoka Sweden. Hapa tuko katika mji unaoitwa Kiviregwe. Kiviregwe. Hiyo nadhani kina Hassan kule UK hawawezi tamka hili jina Kiviregwe. Soma andiko.
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia, kweli na uzima, mtu haji kwa Baba kwa njia ya mimi.
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia, kweli na uzima, ila. Umesikia maneno?
Na mbona tunasoma Biblia badala tusome Quran?
Ni kwa sababu we unauliza swali juu ya swali. Kwanza kabla nikujibu kwa nini tumesoma pale.
Tunafaa tunasoma Quran and then tunasoma Biblia, ama tunasoma Biblia then tunasoma Quran.
Aha. Ndio tutasoma Biblia alafu tusome Qurani. Unaona? Biblia inasema Yesu ndiye njia, ukweli na uzima. Hebu sikia Yesu alikuwa anaingia nyumba gani ya ibada alafu tusome Qurani. 4:16 Luka.
4:16 Luka.
Ndio.
Inasema hivi, akaenda Nazareti,
Aha. Bwana Yesu mkombozi akaenda Nazareti, na ni hapo Nazareti Bwana Yesu alipolelewa.
hapo alipolelewa, na siku ya Sabato
Na siku ya Sabato Bwana Yesu
akaingia katika sinagogi
akaingia katika sinagogi.
kama ilivyokuwa desturi yake.
Unasikia Yesu alikuwa anaingia?
Sinagogi.
Hebu muoneshe sinagogi ni nini, tusiondoke Kiviregwe hajajua ni nini.
Synagogue.
Sinagogi maana yake,
Anaangalia vizuri, angalia usiseme umedanganywa.
Msikiti wa Yahudi.
Kumbe Yesu alikuwa Myahudi, anaingia wapi?
Si kwa msikiti wao.
Na msikiti wanaoingia watu wa dini gani?
Sinagogi. Si kuna Wayahudi?
Wayahudi kabila kama Wakikuyu, Wakisii, Wakamba, dini yao inakuwa gani
Sasa kama Wakamba ni wa Kristiano
wakiingia ndani ya msikiti?
ya Wayahudi.
Msikiti yoyote, maana hao wataingiaje ya Wayahudi na wao sio Wayahudi? Wakiingia msikiti ya Wakamba, tare utololete Karatina. Karatina tuna msikiti pale. Ule ni msikiti wa Wakikuyu. Lakini dini yao dini gani?
Tuseme Waislamu.
Na Wayahudi kabila pia dini yao inakuwa
Si hapana.
hapana nini sasa?
Hapana.
Wanakuwa kabila, dini yao ni Waislamu. So Yesu alikuwa Wayahudi kabila.
Kuna Waislamu, kuna Wayahudi. Ni Jews.
Jews, that is a tribe.
Sasa unataka kuniambia Islamic ni tribe?
The tribe of Jews. No, Islamic is not a tribe.
Sasa ndio hiyo sasa.
Islamic is a religion.
Pia Jews ni religion.
No, there is no Juda, kwa andiko gani?
Judaism.
Tusaidie hii Biblia.
Hii ni Kiswahili, kuna Judaism.
Nionyeshe Biblia, katika Biblia andiko linasema kuna Judaism.
Wajuda, Wayahudi.
Nataka dini ya Wayahudi hapa.
Hakuna.
Kumbe hiyo ilikuwa ni maneno yako, na ndio tunakukaribisha katika Uislamu. Hebu msomee Qur'ani leo 3:85 Qur'ani.
Nisomee Quran. Sura gani?
Hiyo inaitwa Suratul Imran. Imepewa jina ya babu ya Yesu. Unajua babu ya Yesu?
Daudi.
Daudi sio babu ya Yesu.
Bado ni babu ya Yesu.
Yule ambaye alimzaa Mariam. Mariam aciarirwo no. Nani anajua nani baba ya Mariamu? Wagithomo no ithe wa Mariamu etagwo atia? Ngũhe 2000. Ũinũke. Ndũkarute boda boda ũmũthĩ.
Acha tusome Quran, Nataka unionyeshe.
Nĩ ũtoĩ korwo nĩ ũĩ no uge.
na anataka dini ya isiyokuwa ya Kiislamu
Anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu haitokubaliwa kwake.
haitokubaliwa kwake, naye akhera atakuwa katika wenye hasara kubwa kabisa.
Ndio. Unasikia, usipofuata Uislamu utakuwa na hasara kubwa. Ugashinwo ugatuika chips.
Na yenyewe Biblia imesema ukiongezea anything ama utoe anything, yenye utachomwa.
Nayo hatujaongelezea.
Hiyo ni nini?
Lakini Biblia yenyewe imeongezewa.
Ni wapi kumeandikwa nini? Baba nini? Babu ya Yesu.
Wewe ndio nilitaka utuambie ni nani. Kumbe nyinyi Wakristo hamjui. Na Biblia ndugu yangu imeongezwa.
Mtu anatakanga aje? Ukiona kitu mzuri ya kufuata hapa unafuata. Ukipata kitu mzuri ya kufuata hapa unafuata.
Sasa waonaje leo?
Ukipata watu wa Buddha unafuata. Ukipata wengine unafuata.
Sasa ndugu yangu utakuwa umepotea hivyo. Kwa sababu haki ni mimi nakueleza iko katika
Niambie reason mzuri ya kufuata Quran.
lesson mzuri ya kufuata Qur'ani 43:67 Qur'ani. Swali nzuri.
43.
67 Qur'ani.
4367.
Na ũmũthĩ ndĩna kĩũria harĩ mũndũ ũngĩnjĩra Yesu aciarĩirwo ha ndĩmũhe ngiri.
Mũharatĩ-inĩ.
Mtu atajibu Yesu alizaliwa mahala gani, nampatia 1000 leo hapa Kibirigwi.
Mũharatĩ-inĩ.
Kwa ngoja tunarudi hapo. Kwanza sababu mzuri ya kufuata Qur'ani.
Marafiki siku hiyo watakuwa maadui wao kwa wao,
Marafiki siku ya kiyama watakuwa maadui wao kwa wao,
kwani walikuwa wakisaidiana katika maasi na sasa wanajuta.
kwani walikuwa wakisaidiana katika maasi, na siku ya kiyama watakuwa wanajuta,
Ila wale marafiki waliokuwa wacha Mungu,
isipokuwa wale marafiki waliokuwa wacha Mungu.
enyi waja wangu mlio wazuri,
Enyi waja wangu mlio wazuri,
hamtakuwa na hofu siku hiyo wala hamtahuzunika.
hamtakuwa na hofu siku ya kiyama wala hamtahuzunika.
Waja wangu ambao waliziamini aya zetu
Waja wa Mwenyezi Mungu ambao waliamini aya za Mwenyezi Mungu
na walikuwa Waislamu kamili,
walikuwa Waislamu kamili.
ingieni bustanini peponi,
Waislamu wanaambiwa waingie bustanini paradise.
nyinyi na wake zenu mtafurahishwa humo.
Nyinyi na wake zenu. Faida ya kufuata Uislamu ni kwamba wewe na mke wako utaingia paradise.
Hii ni sura Azukufu.
Inaitwa Dhukhruf.
Atike?
Dhukhruf.
Zukhruf. Zukhruf.
Sasa hiyo ndio inafanya sasa tupate reason ya kufuata hii baada tufuate hii.
Inakueleza ukifuata Qur'ani na ukifuata Uislamu utaingia peponi.
Na Muhindi akikuja na Biblia yake atutolee pati yake tufuate.
Hana Biblia muhidi, yeye anaabudu ng'ombe. So na wewe kwa akili zako mzima ndũngĩhoya kĩndũ ũrakama.
Sasa
Unaweza abudu kitu unakamua inatoa maziwa ama kitu unakula.
Kuna swali
Nadhani kuna swali hapa ama kuna jibu.
Eni.
Jibu ya
Nyina ndoĩkaine no ithetagwo Amram.
Jibu ya Father Mariam.
baba ya Mariamu.
Ya Mariam.
Anaitwa nani?
Mimi namjua.
Anaitwa nani?
Kitu inatoka saa hizi.
Anaitwa nani?
Mimi namjua.
Amesema 2000.
We, mimi nimesema Amram.
Mimi namjua.
Kwa mujibu wa Biblia andiko gani?
Kuna kitu.
Si umesema uko na 2000, tujibu hiyo swali.
Hapana, si nimejibu.
Tunataka kwa Biblia.
Kwa Biblia nikwambie kwenye imetueleza.
Sasa mimi somangi Biblia.
Ana Google.
Kiingereza na ya Kikuyu.
Yoyote.
Biblia tu, yote ni Biblia.
Lakini jibu ni Amram.
Mimi naweza kueleza na ya Kikuyu.
Si ni ya Kiswahili ni sawa tu.
Onake ni araigua Gĩkũyũ.
Inafanana.
No gumenya.
Mwĩre.
Ana Google.
Unatoka Vokiuga
Wana Google.
Alikuwa
ajo.
Kwa hivyo mlikuwa hamjui ni kugugo mna Google.
anaitwa. Hapana.
Naweza waambia.
Ni
Naweza wajibu.
Jibu iko sawa lakini
Andiko ndio tunasubiri.
Jibu yako ni zi.
swali iliulizwa ikajibu.
Mimi nimejibu hiyo Amram.
Na mimi ningewajibu leo.
wapi?
Ndio Biblia ndio tunasubiri.
Kwa Biblia wapi?
Hebu ni
Tusome
Tunataka kwa Biblia.
kwa Biblia ni wapi? Lakini
Babu ya Yesu ndani ya Biblia. Ana Google.
Amram.
Na jibu iko ya babake Mariamu.
Hebu tumsalimie Wagithomo wakati wana Google hapo.
Yusuf nani?
Wagithomo anakimbia. Ũragĩthiĩ nĩkĩ? Akĩrĩ ũhoro wa Ngai, kaĩ ũrorĩra ũhoro? No ũkorwo nĩ tũrĩte tũtongorie tuohwo kĩremba tawe. Huyo ni ndugu yetu Wagithomo, anakimbia, amefunga kiremba, anatukimbia na anasemaga yeye ni Muisraeli, lakini ni Mkenya, tunajua kutoka hapa Kibirigwi. Hivyo ndivyo ilivyo.
Kigo matano.
Haijafika hiyo.
Kwaga basi. Matano ni jibu, matano ni kwaga basi.
Ni marafiki zetu hapa.
Hakuna hapa.
Hajatoa andiko, so hivyo ndivyo ilivyo. Nani angependa kusilimu kabla tufunge? Nani anataka kuwa Muislamu? Leo tumsilimishe na tumwashie kitabu ya asome maombi ya Kiislamu, alafu tutarudi tuwasiliane. Nani anataka kuwa Muislamu? Ule hawezi kuwa Muislamu ni mlevi. Uislamu ndio na njohi. Unasema mlevi apigwe viboko 180. So huyo hawezi kuwa Muislamu. So kwa wakati huu tunakomea hapa tukielekea katika dawa mitaani kule Nyeri Town. Nyote mbarikiwe mnaotufuatilia. Shukran sana. Hayo barakatu. Karibuni tena katika dawa mitaani. Baada ya kutoka Kibirigwi tuko hapa Nyeri Town Grogon, na nimepatana na fundi mmoja Ambaye alikataa kusilimu na sijajua kwa nini hajasilimu. Habari yako?
Mzuri sana.
Kwa nini hujakuwa Muislamu mpaka sasa?
Sijaamini hiyo dini.
Kwa nini usiamini hii dini?
Mimi ni Mkristo.
Mkristo wa kanisa gani? Kanisa gani?
Mimi Katoliki.
Katoliki. Hivi nikuulize rafiki yangu, Yesu kuna wakati alienda Katoliki?
Atakato Yesu. Hapa niuliza swali lingine, wacha kuniuliza hiyo swali ya Yesu.
Ndio, na mimi nakuuliza ya Yesu, Yesu aliwahi kwenda Katoliki?
Hapana kwanza, hapana, wacha kwanza mimi nikuulize swali hata mimi mwenyewe.
Niulize.
Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Yusuf Wambugu.
Hata Yusuf Wambugu. Wambugu ni jina kutoka Biblia ama Qurani?
Yote ni majina ya watu. Sasa swali mimi nikuuliza, kwa nini ulikataa kwenda msikitini? Kwa nini ulikataa kwenda msikiti?
Mimi ni Mkristo.
Wapi?
Wambugu ni akabu.
Mimi nataka hivi unionyeshe ndani ya Biblia Ukristo, mimi nibatizwe kama wewe.
Ubatizo? Mimi mwenyewe sasa nani atakuombea?
Huyo vile tunamuona ni kama kidogo mambo yake hayako sawa vile anavyotegemewa, na namuona ni fundi, kazi yake ndio hii, anafanya hii kazi, ni fundi wa mitaa, na ndio tunamuomba akuwe Muislamu na wa mafundi wengine, maana rafiki yangu huyu ni rafiki yangu wa zamani, lakini akifa bila kuwa Muislamu basi kumeharibika. Wagithomo ri mwega, habari gani Wagithomo? Ndio hao hawasalimianagi na wanajiita watu wa Mungu. Ndio hatari sana hiyo. Wagithomo amekataa salamu zangu. Tunashukuru sana. Namuona mama ananiangalia hapa. Mama, hujambo?
Suli.
Mimi naitwa Yusuf, mimi ni Muislamu. Wewe unaitwa nani?
Magdalene. Magdalene.
Magdalene, umekuwa Muislamu?
Hapana.
Wewe ni mshirika wa kanisa gani?
Yetu.
Kanisa yenu yaitwaje?
Independent.
Oh, kanisa yenu ni Independent. Ile iko huko chini huko. Unajua mimi ni mzaliwa hapa Nyeri. So ukiniambia Independent najua mpaka mahala iko. Hivi Yesu aliwahi kwenda Independent? Yesu aliwahi kwenda Independent hata siku moja? Kwa Biblia andiko gani nisaidie leo nibatizwe?
Soma Biblia, lakini kama unapata nafasi nyingine tusome, tutasoma.
Mimi nafasi niko nayo.
Kwa saa hii naendea bucket pale ya kuuza.
Naam. Lakini tunakukaribisha kwa Uislamu na ujue Yesu alikuwa Muislamu. Alikuwa anaenda msikiti, hakuwahi kwenda Independent.
Hiyo yote najua my dear.
Kwa hivyo unajua.
Muislamu hola Tanarifa.
Ndio.
So yote najua na tunaenda na bwana yake anaitwa Hassan. Tunafuatana na Biblia na Quran. Kwa hivyo yote inakuaga pamoja.
Saa mama anasema najua Uislamu ni dini ya kweli, na hivyo ndivyo tunapenda watu ambao wanazidi kujua ukweli wa dini ya Kiislamu. Tuko katika DAWAA MITAANI, hapa ni Nyeri Grogan, Nyeri Town Grogan. Tunazidi kutembea hapa na pale na kujua hali ya Uislamu katika area hizi, na lakini kama unavyoona wengi ni waoga sana kwa maneno ya dini. Wakiona unakuja na dini wengi huwa wanakibia kibia, lakini ndivyo ilivyo. Tunazidi kutembea, tupatane katika kikao kinachokuja. Mimi naitwa Yusuf, sijui wewe unaitwa nani?
Naitwa Dennis.
Dennis. Mimi ni Muislamu mzaliwa hapa Nyeri, mkaazi wa Nairobi. Sijui na wewe dini yako dini gani?
Mkatoliki.
Mkatoliki. Unaenda hii iko hapa Cathedral? Okay, hata mimi nilikuwa Mkatoliki kitambo. Kidogo katika DAWAA MITAANI huwa tunatembea, mara unakuta mtu ako na shughuli zake kidogo yuwapokea simu, so huwezi kumuitrafu, inabidi tuzidi kutembea na kufikisha ujumbe wa DAWAA MITAANI kama ilivyo desturi. Hapa tuko Whispers Park, Nyeri Town, na sio rahisi DAWAA MITAANI, usione hivyo, kwa sababu unaingia katika shughuli za watu ili kuwafikishia ujumbe wa dini ya Kiislamu. Samahani, habari zenyu? Mko salama?
Kabisa.
Kidogo tunaomba dakika zenyu mbili tukiondoka. Mimi naitwa Yusuf Sijui mzee wangu unaitwa nani?
Mimi naitwa Gitahi.
Unaitwa Gitahi. Gitahi, mimi ni Muislamu, sijui unakaa wewe Muislamu pia?
Mimi ni Mkristo.
Oh, unajua mimi nimedhani pia wewe ni Muislamu, kumbe wewe Mkristo. Wa kanisa gani?
Mimi ni Mkristo.
Mkristo tu, Baptist. Sasa rafiki yangu, mimi natembea mtaani nikikaribisha watu katika Uislamu. Sijui unaonaje nikikukaribisha kwa Uislamu?
Siwezi kosa dini yangu. Siwezi toka kwa dini yangu.
Kwa nini tena?
Juu mimi nafuata Kristo.
Au unafuata Kristo? Ushawaisikia kwamba Kristo alikuwa Muislamu?
Sina haja kujua, lakini najua ni mtoto ya Mungu na ni Kristo.
Hiyo utakuwa kidogo umetoka nje ya njia kidogo, kwa sababu wewe umesema unaitwa Gitahi na mimi naitwa Wambugu, na vile najua Gitahi ni kwamba Mungu ambaye aliabudiwa na Kikuyu hazai wala hazaliwi. Sasa huyu naye unasema mtoto ya Mungu nayo ilitoka wapi?
Mimi kuna ile Biblia tunafuata na hiyo ndio naamini. Na
So wewe unaamini Mungu ana mtoto?
vile ako na mtoto.
Na Biblia leo na Yesu Kristo si anakataa kuwa mtoto? Mimi nataka nikusomea andiko moja nikiondoka nikienda.
Amekataa kuwa mtoto, anasema yeye ni mwana wa Mungu.
Hebu sikiliza hii, anasema yeye amekataa kuwa mtoto ya Mungu. Soma hiyo moja tukiondoka tukienda kuongea na wengine, maana hii inaitwa mitaani, hatukai mara moja, tunaenda hapa na pale. Anasema Kristo hakuna mahala amekataa kuwa mwana wa Mungu. Unoti hii pia ukaangalie nyumbani, Mathayo 26:62.
Inasema hivi.
Mathayo 26:62.
Kisha kuhani mkuu akasimama akamwambia,
Kuhani mkuu akasimama akamwambia Bwana Yesu, je, wewe Yesu hujibu neno?
je, hujibu neno? Hawa wanakushuhudia nini?
Hawa wanakushuhudia nini?
Lakini Yesu akanyamaza.
Lakini Yesu akanyamaza.
Kuhani mkuu akamwambia, na kuapisha kwa Mungu aliye hai, utuambie kama wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu.
Ndio. Nani? Leo Yesu anaapishwa aseme kama yeye ndiye Kristo mwana wa Mungu. Leo Gitahi Yesu ndiye atasema. Wewe ukisema hatutakuamini, tutaamini Yesu. Si hata wewe unaamini Yesu?
Kabisa.
Haya, Yesu anasema nini?
Yesu akamwambia, wewe umesema,
Yesu akamwambia, wewe Yesu umesema.
lakini nawaambieni tangu sasa
Yesu anasema, lakini nawaambieni tangu sasa
mtamuona mwana wa Adamu
mtamuona mwana wa Adamu.
ameketi. Mtamuona mwana wa Adamu.
Ndio.
Yesu akamwambia, wewe umesema. Wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu. Yesu akamwambia, wewe umesema, lakini nawaambia tangu sasa mtamuona mwana wa Adamu ameketi mkono wa kuume wa nguvu
Wa nani? Kumbe Yesu anasema watamuona mwana wa nani?
wa Adamu.
Adamu.
Ameketi mkono wa kuume wa nani? Wa Mungu, si ndio?
Wa Mungu.
Kumbe Yesu anajiita mwana wa nani?
Adamu.
Amejiita wa Adamu. Gitahi. Gitahi Ngai ndaciara kana agaciarwo, Ngai wa Kirinyaga nĩ Ngai mũũmbi, ndarĩ mwana. Ndio nasikia Yesu anasema yeye utamuona mwana wa Adam, mũrũ wa mũndũ. Yesu are tena thĩinĩ wa Biblia.
Kwa hiyo Biblia nataka unisomee John 3:16.
Haya, msomee John 3:16. Hiyo hiyo. Kumbe hata Gitau kweli Mkristo wa kweli huyu.
3:16 inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Naam. Ndio. Bali
Hiyo mwanaye ni nani?
huyo ni 31:9 Yeremia. Sikiliza ni nani?
1:9 Yeremia
Maana imesema wa pekee. Ikiwa huyu ni wa pekee, pekee kuna mwingine.
Kwake wa pekee ndiye amesema.
Kuna mwingine.
Hakuna.
Ina maana ndiye first born, si ndio?
Ndio.
Haya, sasa sikiliza nani huyo? 31:9, soga kidogo tafadhali. 9.
31:9 inasema hivi, 31:9, watakuja kwa kulia na kwa maombi nitawaongoza, nitawaendesha penye mito ya maji, katika njia iliyonyooka, katika njia hiyo hawatajikwaa, maana mimi ni baba wa Israeli na Efraimu ni mzalio wa kwanza wangu.
Ndio. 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 Ni nani? Kumbe mzaliwa wa kwanza wa Mungu anaitwa nani?
Efraimu.
Gitahi. Anaitwa nani?
Ibrahim.
Sio Yesu bwana. Yesu atakuwa wangapi?
Sasa ndio. Lakini hapa John 3:16 amesemaje?
Haikusema ni nani?
John 3:16 kwanza ilisema kwa maana jinsi Mungu alipenda ulimwengu akamtoa mwanae wa pekee ili kila mwamini asipotee bali awe na uzima wa milele. Haikusema ni fulani.
Ameongea hiyo.
Hayo maneno ni Yohana anaongea. Yohana ndiye ameongea.
Anaongea akipeana hadithi ya nani?
Hiyo hadithi hata hatujui ni ya nani maana hakutaja. Na leo ukionyesha Yesu ni mwana pekee wa Mungu, mimi nakuwa Mkristo. Unalo andiko?
Iko mingi sana.
Nipe moja tu iseme Yesu ni mwana pekee wa Mungu, natoa hii kazi naenda kanisani.
Iko mingi sana.
Moja tu, sitaki mingi, moja.
Yesu alikuwa nabii.
Nitakupa hiyo ni moja.
Hii haijataja.
Hiyo ni moja.
Haijataja.
Hata Yesu yeye mwenyewe akikiri yeye ni mwana wa Mungu.
Kwa andiko gani?
Wewe zunguka utanikuta, nitakutafutia.
Haya, mzee amesema nizunguke, atatafuta andiko. Ndivyo ilivyo. Hana maandiko ila mpaka tuzunguke zunguke ili yaweze kupatikana. Kama ninavyokufahamisha, tuko kaunti ya Nyeri, hapa ni Whispers Park, ikiwa ni katika DA-WAA Mitaani, huku Nyeri Town. Siku ni hii ya Ijumaa. Tunatembea tembea huku tukiongea na watu mambo ya dini. Habari gani brother? Habari gani? Ndiyo mtihani, kuna wengine ni hivyo hivyo, huwezi sikia hata akijibu salamu, inakuwa ni mtihani tu, lakini ni kawaida. Habari gani mzee?
Salama.
Mimi naitwa Yusuf Wambugu. Wewe unaitwa nani mzee wangu?
Naitwa Ndegwa.
Ndegwa. Ndegwa, wewe Muislamu?
Hapana, sio lazima niwe Muislamu.
Sijasema ni lazima, lakini ni vizuri ukiwa.
Mimi sio Muislamu.
Wewe sio Muislamu. Naam. Ndegwa, unasikiaga vipi kuhusiana na Uislamu? Na habari unajua za Uislamu? Hakuna kitu unajua kuhusu Uislamu?
Uislamu najua Uislamu dini au nini? Dini ya Uislamu? Dini ya Uislamu naielewa, naijua.
Unaielewa vipi? Ni dini inakaa vipi?
Dini ni dini, ni kama dini yangu, dini ile ingine.
Naam. So wewe uko na dini yako?
Si yangu.
Naam.
Dini si ya mtu binafsi.
Ile unafuata inaitwaje?
Mimi Mkristo.
Oh, wewe Mkristo. Unajua kidogo mimi nilikuwa sijajua. Sikuulizi kwa vile ati najua. Unajua huwezi jua huyu ni Muislamu ama huyu ni Mkristo kwa sababu hakuna mtu amechorwa dini, si ndio? Isipokuwa utanijua kama mimi kulingana na mavazi, lakini kama sijavaa hata mimi huwezi jua kama ni Muislamu ama si Muislamu, si unaona?
Naam.
Sasa mzee wangu, unampenda Yesu?
Hebu nikueleze kitu moja.
Naam.
Tusiongee mambo ya dini kwanza.
Naam.
Sababu unaona mimi natoka safari.
Naam.
Unaona huu mchanga ni wa wapi?
Huu ni wa Kieni.
Nataka sasa kupumzika. Nikishapumzika niende zangu. Kwa hiyo sasa sina nafasi hiyo ya kujibu maswali.
So mzee kama ulivyomsikia amechoka sana, ila tunamwachia ujumbe kwamba ukuwe Muislamu, kwani ukiondoka duniani ama ukifa bila kuwa Muislamu mambo itakuwa baya, utaenda kuchomwa jahanamu, kwa sababu ndio dini ambayo Mungu anasema waman yabtaghi khaila islama dina falan yukbala minhu wa huwa fil akhirati minal hasirin. Ukitaka dini ambayo si ya Kiislamu haitokubaliwa kwako, nawe utapata hasara. Kijana kidogo hapa anasema hakubali kwa sababu, na tunakubali kwa sababu yeye anavuta gamu na inafaa kutiwa kwa kiatu, so hata sisi hatukubali hiyo. Haya, tunashukuru sana. Sawa sawa, tunashukuru. Kwa hivyo bwana cameraman, tutakomea hapo kwa sasa.